أنفاسي وصدق مودتي وحذق وأدب وتجريد همتي.
يا سند المريدين ومورد الظامئين، شيخنا المربي الشيخ محمود بن الشيخ نور الدين بن الشيخ حسين الغساني الشاذلي، أصحاب المعالي والسعادة، أساتذتنا الأفاضل، آباء الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفت أمامكم ولست من خياركم، بل وقفت امتثال الأمر، وقفت لامتثال الأمر. أما اليوم عزمت أن أذكركم عن أهم شيء. Ama leo nimekusudia kuwakumbusheni jambo muhimu, jambo ambalo ni muhimu katika tarika yetu. Ahbabu Rasulillah, mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'lamu, tambueni, anna hadhihi tariqa, kwamba hakika tariqa hii laha usulu, ina misingi. Yambaghi, inahitajika, likulli man, kwa kila yule ambaye yunasibu nafsaha laha, anainasibisha nafsi yake na tariqa hii, an yaarifaha, aitambue misingi hiyo, tamama almaarifa, kuitambua kwa sawa sawa. Lianna al-amra kullaha, kwa sababu jambo lote la tariqa minha, liko katika misingi hiyo. Walmashaikh kulluhum, na mashekhe wote, ma ikhtilafu mashrabuhum, pamoja na kukhtalifiana tarika zao, wa madhahibuhum, na madhehebu yao, yatamiduna alaiha, wanategemea misingi hiyo. Ama misingi ya tarika kama alivyoelezea Sheikh As-Sufi Al-Imam An-Nawawi, amesema usulu tariqa khamsa, misingi ya tarika ni mitano. Al-awwal, msingi wa kwanza, taqwa Allahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu, fi sirri wal alani, kwa siri na kwa dhahiri. Bimaana muridi yoyote anatakiwa awe taqiyu, awe ni mcha Mungu, kwa sababu ni katika msingi mojawapo wa tarika yetu. Na nini faida ya kumcha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu mjalia yeye matokeo mazuri, wa yarzuquhu, na anamruzuku yeye, min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo hatambui. Msingi wetu wa pili, itibau sunnati fil aqwali wal af'ali, kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa maneno na vitendo. Na hapa pia nizindue, sunna za Mtume si maneno tu ya Mtume na vitendo. Katika mustalah kuna asema kuna istiqrarat, yale mambo ambayo ameyashuhudia Mtume, ameyaona Mtume mbele yake akafanyika na hakuyasema, basi hiyo pia hakuyakataza, hiyo pia ni suna za Mtume. Na ni mengi, miongoni mwao kupiga dufu. Mtume hakupiga dufu, lakini ilipigwa mbele yake na yeye hakusema. Kwa hiyo hiyo pia ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya tatu, Surat Al-Imran, amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema ya Mtume kuambia umma wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa munampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo Faida ya kumfuata, faida ya kutaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, basi tumfuate Mtume. Kama kweli tunadai tumpenda Mwenyezi Mungu, tumfuate Mtume. Na ndio maana msingi wa pili katika misingi ya tarika, itibau sunnatan fil aqwali wal af'ali. Msingi wetu wa tatu, al-i'radu anil khalqi, kuwapa nyongo viumbe, fil iqbali wal idbari, watakapokuelekea na pia wanapokupa mgongo, usiwe mwenye kuwahitajia sana viumbe. Kwa hiyo uwape nyongo. Na pia Mtume ameelezea kwamba ukiipa zuhudu dunia, basi Mwenyezi Mungu atakupenda, na ukivipa nyongo vile vilivyomo kwa watu, watu watakupenda. Kwa hiyo tarika yetu inatueleza kwamba tupe nyongo. Msingi wetu wa tatu, wa nne, aridha bilqalili wal kathir, uridhie kwa kichache na kwa kingi. Ukipewa kingi na Mwenyezi Mungu basi uridhie, na ukipewa kichache pia uridhie. Huo ndio msingi wa nne. Na msingi wa tano, arrujuu ila Allahi, kumrejea Mwenyezi Mungu fi sarai, wakati wa raha, wakati wa neema, wa fi dharai, na wakati wa shida. Lakini wengi wetu katika binadamu tunamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo tu, lakini mtu unapokuwa na neema basi haumkumbuki kabisa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kutokana na muda tuyatambue hayo, na kama sisi ni muridi basi tuitambue misingi hiyo, lakini pia tuifuate misingi hiyo. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.